Ni dhambi. Uoga, uoga, uoga ni dhambi. Mungu Baba tuagiza kwa utumishi, lakini bado mioyo yetu inaogopa. Wengi wetu wanadhania wakitumika watabaki kuwa fukara na kufilisika. Mungu Baba tuagiza kwa utumishi, lakini bado mioyo yetu inaogopa. Wengi wetu wanadhania wakitumika watabaki kuwa fukara na kufilisika. Uoga, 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 uoga ni dhambi. Uoga, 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 uoga ni dhambi. Kitumika ndugu yangu, usihesabu mara ngapi umetumika kwa Mungu wako, maana Mungu wa mwanzilishi ikubariki, ubariki uingiapo na utokapo. Kitumika ndugu yangu, usihesabu mara ngapi umetumika kwa Mungu wako, maana Mungu wa mwanzilishi ikubariki, ubariki uingiapo na utokapo. Uoga, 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 uoga ni dhambi. Uoga, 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 uoga ni dhambi. Habari njema ninakwambia, ukimtumikia Mungu wa mwanzilishi kwa kutoogopa, kipimo cha kujaa na kushindiliwa na hata kusukwasukwa, ndicho utapewa. Habari njema ninakwambia, ukimtumikia Mungu wa mwanzilishi kwa kutoogopa, kipimo cha kujaa na kushindiliwa na hata kusukwasukwa, ndicho utapewa. Uoga, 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 uoga ni dhambi. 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 Uoga, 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 uoga ni dhambi.
Baba, ninakushukuru Mungu wetu Bwana, umetuleta uliye ndani ya mama mwanzilishi. Baba, ninakushukuru kwa sababu umeleta watu wako Bwana, hivyo tena Bwana umewapa utulivu kusudi Bwana wakaweze kulisikia neno hili la uzima. Mungu Baba, ninakuomba vile umetujalia Bwana, tumekusanyika Baba, wezesha kila mmoja Baba, neno lile ambalo mtumishi wako Baba anaenda kulinena mbele yetu Bwana, kulipokea, kwa sababu huo ndio uzima wetu. Mungu Baba, ninaamini utamjalia kila mmoja huko kupokea hilo neno la uzima, tena utamfunika mtumishi wako Baba na utukufu wako kwa ajili ya hiyo kazi ambayo umempa Baba jioni ya leo. Ni asante Mungu Baba, nikijua umesikia na kutenda, ni katika jina la Yesu.
Mwokozi wetu. Amen. Asante.
Bwana asifiwe sana. Lengo la Bwana ni sote tuwe na umoja. Yohana 17:21.
Wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma.
Na mengi ya kutufaa na mengi ya kutujenga. Tunaweza kuwa tuko hapa makundi makundi,
But we can be here in groups.
na kundi lina moja
There's a group with unity,
na kundi halina umoja.
another group without unity.
Ndio lengo la Baba.
That's not the idea from the Father.
Takusanyika na ulimwengu haujui, watu wanakusanyika.
We'll gather here, but the world won't know that people are gathering here.
Tunapona na ulimwengu haujui tunapona.
We may be healed, but the world may not know that we are getting healed.
Tunabarikiwa mambo makubwa na ulimwengu haujui.
We may be blessed with very great things, but the world doesn't know.
Utajulishwa na nani? Na wakujulisha hana umoja.
Who will inform the world, and yet the one to inform them has no unity.
Ndio Yesu mwana wa Mungu akakuta mama pale kisimani,
That's why Jesus, the Son of God, met a lady at the well.
akaeneza umoja.
He informed her of unity.
Alipoambiwa akaite mumeo,
When she was told, go call your husband,
akasema sina mume.
she said, I don't have a husband.
Hapo umesema kweli,
Okay, we have said the truth there.
maana umekuwa na wanaume watano
Because you have had 5 men,
na uliye naye sasa, hata ulio nao si wako,
and the one you have is not yours.
hata huyo ulio naye si wako.
And that one you have is not yours.
Wewe ni nabii.
Oh, you must be a prophet.
Akamweneza Yesu Samaria yote,
He had spread about Jesus throughout the whole of Samaria.
njooni muone mtu.
Come and see somebody.
Tuko hapa, lakini kuna wadada na wandugu wanapenda Mungu sana, lakini neno njooni muone mtu hawataki,
We're here. But their sisters and the brothers who love God very much. But they don't want this thing, come and see somebody here.
wako umuhumu tu.
They're just around here.
Lakini neno mtu mwingine
But this thing about another man
aonekane yeye ni mtu,
to be seen, that man to be seen, that's a spirit of unity.
hiyo ni roho ya umoja. Na missionary aliomba Mungu ampe kanisa hilo
And missionary prayed to God to give him that church,
la njooni muone mtu.
which says, come and see a man.
Wewe una amani na kanisa hilo, wewe unafurahia kanisa hilo, wewe unajengwa na kanisa hilo.
Are you at peace with that church? Are you pleased with that church? Are you edified by that church?
Ndiyo sababu hupati ya humu,
That's why you don't get anything from here.
unafanya kuiba iba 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 iba, kunyang'anya nyang'anya.
You just steal around here and robbing here and there.
Lakini ukiwa ndani ya umoja huo,
But if you're inside this unity,
huli kwa jasho, huvai kwa jasho, hujengi kwa jasho, hupati kila kitu kwa jasho, kwa nguvu za Mungu.
you don't eat through your sweat, you don't wear through your sweat, you don't build through your sweat, you don't get everything through your sweat, but the power of God.
Hili neno wote wawe na umoja.
Now this one, let all be one.
Missionary akasema mimi nataka hilo kanisa hilo, kwa sababu hilo ndilo lenye baba,
Missionary said, I want that church. Because this is the church that has a father.
na kuna makanisa ambayo hayana baba,
And there's so many churches without a father.
yana mapasita mapasita tu mapasita, manabii manabii manabii.
There are pastors and pastors and pastors and prophets and prophets and prophets.
Yesu akaja duniani na kanisa la baba,
Jesus came to the earth with the church of the Father.
hata aliuawa kwa neno hilo.
In fact, was killed because of that thing.
Anamwita Mungu baba yake, yeye ni nani?
He was calling God as his father, and these people were asking, who is he?
Wahubiri wote wakawa kinyume chake kwa kumuita Mungu baba.
All the preachers were against him because of calling God his father.
Nami nakuuliza usiku wa leo, wewe ukundi lipi?
And I'm asking you this night, which group are you in?
Neno umoja.
This one, unity.
Tanzania tuwe na umoja, Uganda tuwe na umoja.
Let's have unity in Tanzania. We have unity in Uganda.
Hatujafikiria hiyo ni kilomita nyingi.
We have not reached that. That's too many kilometers.
Ndio hata Bwana Yesu akaomba, Baba, na
That's why the Lord Jesus had to pray and said, Oh Father,
vile mimi nilivyo ndani yako
The way I'm in you,
nawe ndani yetu,
and you in me,
nao nao ndani yetu.
and all of them to be in us.
Uko hapa, ndani ya nani?
You're here. In whom are you?
Matatizo uliyo nayo yasiyoondoka ndani ya nani?
And the complaints you have which don't depart from you, in whom are you?
Mara toka fundishwa na uinje ya haya,
Because even if you're taught by your outside these things, you live here without anything.
unatoka hapa zero, uje kila mwaka unatoka zero,
You'll come every year but getting out without anything.
maana undani ya haya, uko nje ya haya.
Because you're not inside these things, you're outside them.
Mama mmoja alikuja hapa kutoka sijui ni Kisii,
One lady came in from Kisii, I think.
amezaa mjukuu.
She had had a grandchild.
Mjukuu huyu ni mwamba, hana njia,
That grandchild had no way.
anapiga makofi sana,
She was clapping her hands very much.
lakini aliposikia nyinyi mnakuja hapa na muna umoja.
But when she had, you come here, but you have no unity.
Umoja ni nini?
What is unity?
Upokei.
You don't receive.
Yote afundishwayo unasikia kweli, lakini upokei.
Whatever is taught, you hear them all right, but you don't receive.
Kama upokea hapa, wapokea nani?
If you don't receive anything from here, whom do you receive?
Wapokea wapi?
Where do you receive from?
Waamini wapi?
Where do you believe?
Wafurahia wapi?
Where are you pleased with?
Wasadiki wapi?
Where do you trust?
Akatoka hivyo hivyo,
She left just like that.
lakini Mungu akamjalia kusikia hilo neno.
But God enabled her to hear that word. She said, what?
Na mimi natoka mbali hivi, napinga mchungaji, simpokee mchungaji.
So I come from this far. But I'm opposing the pastor. I don't receive the pastor.
Aliona mhubiri akaenda kule
She saw a preacher when she went there, where the ladies were sleeping.
unakolala wa mama huko, akalilia Mungu sana sana.
She cried out to God very much indeed.
Angalia mjukuu yuko huko
Now look, the grandchild was that far.
Kaimosi, alipona huko, hata saa hii amemleta yuko hapa.
She was at Kaimosi. The grandchild was sitting right there. She brought her here. In fact, she's here at this time.
Yesu aokoe mtu aliye nje yake,
Jesus doesn't save anyone who is outside him.
abariki mtu aliye nje yake, aokoe mtu aliye nje yake.
He doesn't bless anyone who is out of him. He doesn't save anyone who is out of him.
Ndiyo Yohana anasema tena, kondoo wengine ninao, lakini si wa zizi hili.
That's why John says again, I have some sheep here, but they're not of this shed.
Kondoo wengine ninao humu, lakini si wa zizi hili, lakini wako humu,
I have some sheep in here, but they're not of this shed. But they're inside here.
maana hawapokei, hawana umoja, hawana ushirikiano.
Because they don't receive, they have no unity, they have no fellowship.
Humuoni akitoka hapa
You don't see him. When he gets out of here,
atabahatika Pasaka, ndio muone.
maybe he'll come here, fortunately, to go to see him, and yet he's a church assistant.
Na yeye ni daraja, ni daraja huko huko, ni daraja huko.
He's a church assistant there.
Maamuri yote ya wahubiri ndio apikayo
He's the one who cooks all the dumplings for the preachers, receiving preachers every day.
na kupokea wahubiri kila siku. Humuoni hapa mpaka Disemba, tena amebahatika.
But you don't see him until December, and that is by some fortune.
Wewe undani uko nje, uko ndani ya umoja, ndio makanisa yanasumbuka.
Then you are outside the churches, you are outside the unity, and that's why the churches are suffering.
Tiini wanaowaongoza na kunyenyekea.
Obey your leaders and be humble to them.
Kama umeshindwa na hayo, uko nje ya Biblia,
If you are defeated those things, you are outside the Bible.
utapata kitu.
You won't get anything.
Sio na kuongoza, kisha kumaliza hilo, anza kazi ya kunyenyekea.
Obey your leader. When you finish that, you start this work, humbling yourself down.
Wapenda upende, upenda kuwa juu, unyenyekee chini, ndio utapata ya Mungu.
Whether you like it or not. You don't stay above. You call any there and be humble. That's where you get things from God.
Kazi ya Mungu si ya kuchezea, na yaliyowekwa hapa si ya kuchezea.
The work of God is not to be played about. And whatever is in here, there are not things to play about with.
Mtu akishindwa kutii babake na kutii mamake, alafu vijana wa leo kwa kuwa wamesoma, wamefika vyuo vikuu, we baba na mama namwambia sasa, mimi mambo yote ni hawa Waingereza.
But one is defended to obey his own father and obeying his mother. And in today's children, because they're educated, they go to universities. Just the father, mother say, now, all these things that to this Englishman, what type of English people are there?
Waingereza gani hao? Uliyemchukua tumboni hapa
The one you carry in your stomach for 9 months.
miezi 9, leo yeye ndiye anaongoza boma na we mwenyewe huko.
Today is leading homestead and yet you're there.
Misha nilikuwa naambia wazee kama hawa wamekula dengu,
Bishop used to tell me, such old people have eaten lentils.
Wamekuwa Esau, wamekula dengu.
Now become Esau now eating lentils.
Maana umeuza ukubwa wako, umeuza maongozi yako ya boma yako, niachie watoto.
Because you have sold your birthright. You have sold your leadership of your homestead. You left them to your children.
Sasa angalia vile nchi inaungua sasa.
Now look at how this country now is burning up.
Hata tumepewa kuwaombea, maana hao ndio wanasumbua, si wazee, hao ndio wanasumbua siasa.
We were given to pray for them because they're the ones who disturb, not the elders. Those are the ones that go disturbing politics.
Maana neno kutii hawajui, neno kunyenyekea hawajui.
Because they don't know anything about obeying. They don't know about humbling themselves.
Umekuja kwa neno la Mungu, umekuja kwa neno la Mungu.
You come to the Word of God, you come to the Word of God.
Si ya kuongoza
Obey your leader,
wote wawe na umoja.
that all may be one.
Siku moja nilibarikiwa shilingi 40,
One day, I was blessed with only 40 shillings.
abarikiwa.
I was blessed with it.
Namwambia mzee, nilibarikiwa na ndugu
I told him, say, I've been blessed by a brother, 40 shillings here, I'm saying,
shilingi 40 mzee, nende nikanunue shati.
for me to buy a shirt.
Ananiambia lete huko, nipe mimi, hizi si zako, mpaka ziingie ofisini ndio ziwe zako.
He told me, bring it here. Give it to me, it's not yours. It has to go to the office before it becomes yours.
Nikampa.
I see, I gave him.
Na ni wiki tu, siko hapo ofisini, wiki ijayo unapewa kipawa chako.
It was just a week. It was in the office. Next week, you're given your gift.
Wakati huo hakuna mtu anakula
It's not like that this time. People just keep on eating their gift.
Umeruka maongozi, angalieni umasikini mlio nao.
Now, check the leadership now. Look at how poor you are.
Kutoka Tanzania, Uganda, Kenya, kila mahala ndio mmeletwa tuungane Ijumaa hii ya leo tuombe roho ya umoja.
From Tanzania, Uganda, Kenya, everywhere. That's what brought together here to confess that this Friday to pray for the spirit of unity.
Roho ya umoja.
The spirit of unity.
Roho ya umoja.
Spirit of unity.
Usifiche neno dhambi.
Don't hide this thing sin.
Usile kitu cha kanisa unatafuna tu.
Don't just keep on eating anything from the church.
Unajengewa nyumba sisi hatujui.
A house built for you while we don't know.
Unatendewa kila kitu sisi hatujui.
Everything done for you while we don't know.
Unafanya hivyo lakini hujua umeruka neno la Baba.
Do that. But you should know you have skipped the word of the Father.
Utafuatwa na Baba mwenyewe.
You'll be followed by the Father himself.
Ufilisike marudufu sana.
Then you go bankrupt doubly
Maana umechukia neno umoja.
because of hate this thing, unity.
Mito yote dunia hii zinaelekea baharini.
All the rivers of this world are directed to the sea.
Umeona bahari ikipunguka?
Have you ever seen a deficiency in the sea?
Ulisikia bahari imekauka?
You ever hear that the sea is dried up?
Haikauki, maana mito yote inaelekea huko.
It doesn't dry up. Because all the rivers are directed there.
Leo utakuta hata nyumba ya hubiri
You will find it in the preacher's house
kusema mkate ndio huu, haujui tena, haujui.
saying there's bread. Doesn't come again. Doesn't come.
Hakuna mikate imekuja huko nyumba ya hubiri.
But the no loaves of bread which come to the house of the preachers.
Mtu anangoja mpaka wenzake wamalize chai,
One waits until the others finish drinking the tea.
alafu anaenda kufungua kabati yake,
Then he goes to his cupboard, he opens it, and he calls his friend.
anaita rafiki yake. Upendo wa ndugu umeenda, sasa ni upendo wa rafiki.
And the brother loves God. Now it's just the love of friends.
Upendo wa ndugu ndio unaodumu.
It's the brother love that should continue.
Amen.
Amen.
Changu kiliwe na huyu na chako ni kile kiliwe na huyu.
Mine to be eaten by this one, and I eat yours, to be eaten by this other man.
Walikuwa na vitu shirika, jamii iliyoamini
And they have all in common, all the believing multitude.
haikuanguka.
It didn't fall off.
Ndio kila uponyaji, kivulivuli, vipofu, viwete, hakuna ugonjwa uliokuwa unashangaza watu katika watu kama hao.
That's why every type of healing is just the shadow, the blind, the lame. There was no disease that ever amazed people through such people.
Hakuna shida ambayo ilikuwa inasimama katika watu kama hao.
There was no problem that stood up and very firm among these people.
Hali yoyote ilikuwa ngumu katika watu kama hao,
There was no situation of too hard in such people
maana Mungu alikuwa pamoja nao.
because God was together with them.
Mungu alikuwa pamoja.
But God was together with them.
Amen.
Amen.
Wote wana umoja.
That all may be one.
Missionary akapenda kanisa hili la umoja.
Missionary love the church of unity.
Ukitaka kukosana na yeye, haya, jitenge na umoja huo.
If you are to disagree with him, okay, separate yourself from this unity.
Atakwambia niache kwenda zako,
He'll tell you, just leave me and go your way.
na hutapata kitu.
And you won't get anything.
Ukiona sisi tuko hapa tangu Jumatano,
If you see us here from Wednesday, and even before Wednesday, people were entering here, they're just entering here, they're entering here, and they'll eat, and they'll eat the food right here because of unity.
na hata kabla ya Jumatano, watu wanaingia tu, wanaingia tu, wanaingia tu, na watakula waviaji hapa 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 kwa sababu ya umoja. Nini kinachokufanya wewe ufurahie ni nini?
What is it that makes you not to be pleased with this?
Ufurahie umoja.
Why are you pleased with the unity?
Na ni neno linapendeza Mungu
And the thing which pleases God
na wanadamu pia.
and the human beings as well. Yeah?
Amen.
Amen.
Tanzania tu hivyo hivyo.
It should be like that in Tanzania.
Hata Mungu alikuwa akikutuma kitu, cheki kubwa sana, kubwa sana, kama nilivyohubiri jana.
If God will send you for a big check, in fact, the big one. As I preached yesterday,
Nyinyi wenye nguvu msaidie wasio na nguvu, msaidie wasio na nguvu.
you who are strong, help the weak ones. Help the weak ones.
Jamani, makanisa ambayo yamegawanyika hayana umoja,
Oh dear, the churches were divided up and no unity.
hata kupata kasuti kama haka akapate wapi?
Where will they get a suit like this one?
Hata sema kwa wazee, niangalieni.
It's a old man, please look at me.
Tiketi ya kwenda mikutanoni niangalieni.
Take care of me to pay the fare to the annual crusade.
Kesho kuna mkutano huku, niangalieni.
There's a crusade this side to take care of me.
Kila kitu ni mchango, michango ambayo hata haitimii.
Everything is done through contributions which are never completed.
Lakini umoja, huyu anasikia kuleta hiki, anasikia kuleta hiki, anasikia kuleta hiki, kuleta hiki.
But unity, some feels that bring this thing, and some feels that bring this thing, some feels that bring this and this thing, and you bring this thing.
Amen.
Amen.
Hakuna mikutano hata leo tuna mchango wa shilingi 2 2 3 hapa.
There are no meetings of saying we give out in our contribution, 2 shillings each or something.
Unaona mama mmoja amekuja na kilemba kama kile tu, anaangusha cheki moja, kazi inaenda mbele.
You see one lady who comes to the tavern like that one, or like this one, she drops one check and all the money goes forward.
Maana anatenda hilo tendo kutoka kwa moyo.
Because she's doing that thing wholeheartedly.
Haleluya.
Hallelujah.
Matendo 4:32.
Book of Acts chapter 4, verse 32.
Na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja, wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alicho nacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika. Na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi, na neema nyingi ikawa juu yao wote.
And the multitude of them that believed were of one heart and of one soul. Neither said any of them that all of the things which he possessed was his own, but they had all things common.
Amen.
Amen.
Ikiwa Mungu atatusaidia, maana huo ni mwanzo mpaka tukamilike katika kuwa jamii ya imani,
If God will help us, but that's the beginning, until we get perfected in becoming a family of the believers,
ulimwengu hautakuwa vile ulivyo leo.
the world won't be as it is today.
Neema nyingi.
And so much, so, so much grace.
Hakuna mtu aliyelialia,
There's none who kept on crying.
lakini washirika wanalia, wahubiri wanalia, wanalia, kila mtu analia.
But followers are crying. The preachers are crying. Everybody's crying.
Sasa hizi njaa, njaa ya kuwa mfuko hauna kitu, utakosaje kuwa muongo?
Now this hunger, the hunger that your pocket is nothing, how will this be alive?
Lakini ukitia mkono huku kuna neema, ukitia mkono huku kuna neema, ukitia mkono huku kuna neema, ukitia huko kabatini kuna neema, ukienda shambani kuna neema, ukienda kila mahala kuna jina neema, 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 neema.
But if you put your hand inside this grace, if you put your hand inside this grace, if you put your hand inside this grace, if you put it somewhere in your cupboard, there's grace, if you go to your farm, there's grace. If you go to every place, there is grace, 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 grace.
Ndio kanisa ina Mungu,
This is the church of God.
ndio kanisa ina Mungu.
It's the church with God. This is not the church of others. No, no.
Hapana, ni kanisa ya moyo moja na roho moja, moyo moja, roho moja.
The church of one hand and one soul. One hand, one soul.
Mtu wa moyo asiye na moyo moja na roho moja atakusaidia nini?
But without one hand and one soul, what help will he give us?
Ana moyo tofauti,
He has a different heart.
na tena kesho ana roho tofauti.
And tomorrow he'll have a different soul.
Hana moyo moja na wewe.
He doesn't have the same heart with you.
Na Mungu aliunda kanisa lake, alijenga kanisa lake namna hiyo.
And And God built this church like that.
Ndio analitaka liwe hapa dunia.
And that's the church he wants to be on this earth.
Ndio missionary akaanza kanisa hili.
And that's why missionaries started this church.
Sasa sisi tulioanzishiwa jamani, tushike mama mwanzilishi hivi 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 hivi, moyo mmoja.
Now those of us who are founded for,
Tanzania, Kenya, Uganda, kuna mlipuko utalipuka.
we must grip our founder mother like this in Kenya, Tanzania, Uganda. There's an explosion that will come up.
Haya mambo mengine tunayataka si kitu, tukiwa na moyo mmoja
No, these are things we want, and nothing. If you have one hand, they are nothing.
si kitu. Juzi hao ndugu walikuja hapa wakasema shida ya hapa ni nini?
Recently, brethren came here. They asked, what's the problem of this place?
Unaona moyo mmoja huu, si kama walikuwa na kitu, walikuwa hawana kitu kabisa, lakini ulipokuwa moyo moja na hapa roho moja na hapa, mlango ukatokea mara moja fa
You see that one hand? Not that they had something. They had nothing at all. But because of the same hand, we hate this place. One soul, this place. The door was opened right at once and came up.
wewe mitambo iliyo hapa.
And the machines are around right now, right here.
Na wewe wataka nini?
And what do you want?
Wataka nini?
What do you want?
Usiku wa leo una moyo tofauti na roho tofauti.
This night, you have a different heart, you have different soul.
Haya mambo ya moyo tofauti na roho tofauti vikikutoka, shida zako si kitu.
If these things of a different soul and different spirit get out, your problems will be nothing.
Sikia wivu, watu wana neema nyingi, mimi nilikosa nini?
Be jealous. People have so much grace. What did I do wrong?
Watu wana neema nyingi, mimi nilikosa.
People have much grace. What transgression did I commit?
Mimi nilinung'unika wapi?
Where did I murmur?
Nililaumu wapi?
Where did I blame?
Nilipinga wapi?
Where did I oppose?
Nilikasirika wapi?
Where did I grow angry?
Nilitukana nani?
Whom did I insult?
Watu wana neema nyingi.
That people have so much grace.
Wow.
Yeah.
Tusomee tena ndugu.
Do for us again, my brother.
Mungu anataka kanisa lake Kenya hapa, Tanzania,
God wants his church in Kenya, in Tanzania, in England, everywhere.
Uingereza, kila mahala, kanisa litakalojulisha Yesu alitumwa na Mungu.
A church which will inform that Jesus was sent by God.
Watu wakisha kuingia na masikini, ule ushuhuda na kule kuhubiri kwa nguvu nyingi unaisha kanisani.
Once poverty gets into people, the witnessing and preaching with much power gets finished in the church.
Sasa hata mapepo anakaa humu tu anaimba na wao, Bwana asifiwe.
Therefore, devils still sitting here and singing, praise the Lord, but they know you have nothing to do to them.
Maana anajua utakufanya nini, na wewe nguvu nyingi huna tena.
And you don't have great power anymore.
Mtu humu tu na akili zako tu,
You just stand around here using your understanding.
nguvu nyingi huna.
You don't have great power. You preach.
Uhubiri, hubiri, alafu unaingia humu kuomba omba.
You preach and then get in here starting and you start begging.
Na wamama nao wana vyama vyao vya ushirikiano nao.
And the ladies have got their societies of their own corporations.
Maana hakuna nguvu nyingi na hakuna neema nyingi, wafanyeje?
They don't have, because they don't have great power, they don't have great grace. What do they do?
Unajua sasa dada, usilalie masikio.
You know, sister, don't sleep on your ears.
Kenya imekwenda mbele.
The thing is going forward.
Haya, imekwenda mbele.
Okay, it's going forward.
Kesho hao hao wa mikopo wanakuambia una kitu gani?
Tomorrow, the second people use loans. They say, what do you have?
Nina nyumba, nina gari, nina shamba, nina vitu hivi na hivi na hivi.
I have a house, I have a motor vehicle, I have a farm. It has this and that thing there.
Sasa wataka nini?
Now what do you want?
Anataka 20,000 tu na 60 tu.
I just want 20,000 shillings. You help me. They give you.
Wanakupa hiyo miezi, kisha siku zimefika hujalipa, anakuja mwingine mwenyewe na gari kubeba vitu vyote.
When days come up, you haven't paid. Somebody very different come with a motor vehicle to take off everything that you have.
Naambieni hiyo ni neema nyingi.
You tell me, is that much grace?
Yeah?
Tell me.
Maana mkitoka hapo mna mikutano yenu na nyinyi.
When you live here, you have your meetings there.
Ili nasema nipeleke injili ya mama mwanzilishi mbele. Nasikia mchungaji amesema hivyo.
You want to take the gospel forward? You hear what the pastor said.
Anakuja mjanja, amepaka upako wa roho ya shetani
He comes very cunningly. He's been anointed with the spirit of the devil
kugeuza hii mambo ya neema nyingi.
to change the things of great grace.
Ni ndugu, ni dada, anawatia kwenye mikopo.
He may be a brother or a sister. He'll put all of you into loans.
Kesho niombee kwa mchungaji wa Bwana, nimezingirwa.
Tomorrow, pray for me, Pastor of the Lord, I've been surrounded.
Sikuombei
I won't do that. I won't pray for you.
mimi, sikuombei,
I won't pray for you.
maana najua mwenye moyo mmoja na roho moja Wana neema nyingi.
Because I know you have one head and The same soul. There's so much grace.
Hakuna mtu aliyesema kitu chochote alicho nacho ni mali yake mwenyewe.
There's none who said the thing he had was his own possession.
Walikuwa na vitu, haisemi hawakuwa na vitu, walikuwa na vitu,
It doesn't say they had nothing. They had things.
walikuwa na vitu, na hivyo vitu vilikuwa vina jina shirika.
They had things. And those things had a name of an organization. Come on.
Wakaonekana hao watu ni tofauti ulimwengu huu.
These people are seen as being different in this world.
Hata suti zao saa ingine wanaonekana kama vijana. Nilikwambia jana ni kijana, waonaje?
They look like young people. I told them young. How do you find me now? Yeah? How do you?
Unaona?
Look at me.
Kijana wa wenyewe Bwana.
I am one of the fathers, man.
Na mwenyewe yuko hapo kama
And the other guy here, the former mother.
Amen.
Amen.
Walikuwa na vitu, vitu shirika, Hata saa hii Mungu anaweza kuniambia, suti mpatie ndugu, nitakupa.
They have things, things in common. Right now, God can tell me, okay, give this to this brother, I'll give you.
Si yangu.
It's not mine.
Nimepewa na Mungu.
It was given by God.
Na wewe ni wa Mungu.
And then, if I have God, you have the same soul, you have the same smell.
Una roho moja, una moyo moja, kila kitu kilicho hapa hata wewe ni chako.
Everything that you see is yours also.
Hilo sifuate ile dada wa kwangu kasema nimesikia huyu.
But God, don't go to my wife and say, I felt that this one.
Utimize lile andiko kusema kwamba hakuna mtu ambaye kitu chochote alichokuwa nacho ni mali yake mwenyewe.
To fulfill this scripture that says that there's none who say whatever he had was his own possession. Yeah.
Hapana, hapo si
No, no. It's not so.
hapo tunakuwa macho.
We shall be awake there.
Usione kitu cha watu kimepambwa ukatoa jicho hapo.
Don't see anyone's thing has been decorated and give out your eye there.
Ni cha mwenyewe Bwana.
And it belongs to the owner, man.
Haleluya.
Hallelujah.
Je, mama mwanzilishi na mzee,
Now, how about the father mother and say here?
kuna kuchagua na wao walichagua.
It's choosing. And they chose.
Si jambo rahisi jamani.
It's not an easy matter here.
Mpende kanisa la mitume.
We love the church of the saints.
Walilala na njaa, walikosa nguo, walikuwa na shida nyingi hapa dunia hii, walionewa, walipigwa, walinenwa mabaya, lakini walikuwa ndani ya Bwana Yesu.
They slept hungry. They missed clothes. They had so many problems on this earth. They were oppressed. They were beaten. They were spoken ill of. But they were inside the Lord Jesus.
Si kama utakuwa hali nzuri mara moja hiyo,
Not that to be so good just at once.
ni kilomita nyingi mpaka uwe ndani ya Yesu.
It's so many kilometers to be inside.
Mvulana ndani ya Yesu, msichana ndani ya Yesu,
You got a young man inside Jesus, a girl inside Jesus,
mpaka ufikie uwe ndani ya Yesu
until you get you to being inside Jesus, and the Father in you, and the Son in you.
na Baba ndani yako na Mwana ndani yako. Hawa wote wakiwa humu ndani, haya magonjwa yanapita na wapi?
Now, if all these people are inside you, now where will the disease pass through?
Matajiri wote hawa wako humu ndani mwako,
With all these rich people in you,
walio ulimwengu ni wao,
who own the whole world, and everything in the world is theirs, and they're inside you.
vitu vilioko ni vyao na wa ndani yako, na wewe uwe huna taka masikini.
And then you don't have even a bicycle.
Muongo.
Then you'll be a liar.
Kubali leo muongo.
Agree today that you are a liar.
Muongo ndiye aokoke.
It's only the liar who's never saved.
Muongo ndiye aokoke.
It's only the liar who's never saved.
Aokoke na shida zake kabisa.
He's never saved from his problems at all.
Haokoke na mashaka yake kabisa.
And he's never saved from his iniquities at all.
Ukubali muongo. Una roho ya uongo.
Agree you are a liar, you have a false spirit.
Una roho ya uongo, si ya umoja.
You have a false spirit that
Umekula vingi vya umoja.
not of unity. You've eaten so many things of unity.
Umetoka vingi navyo. Hata hivi umeviacha nyumbani.
You've taken so many of these things, you right now left them at home,
Ni vitu vya shirika.
which are things to be in common.
Unafanya shirika na kuwa masikini.
You make this organization to be poor.
Tukiwa ni Uganda tunafanya kitu kwa umoja.
If it's Uganda, you might do things in unity.
Ni Tanzania tunafanya kitu kwa umoja.
If in Tanzania, we do everything in unity.
Ni Kenya hii tunafanya kitu kwa umoja.
In this Kenya, we do everything in unity.
Hilo ndo kanisa ambalo mitume walichagua,
This is a church which the apostles chose
missionary alichagua.
and missionary chose it.
Wewe kanisa lako ni lipi
Then which is your church?
ambalo unachangamkia kabisa kabisa, unasikia hilo lipi?
Which in which you are cheerful, very cheerful too.
Walikuja wandugu hapa kutoka Taita.
They came brethren here from Taita.
Mimi kijana kidogo, lakini missionary akanikaribisha.
I was a small young man then. The missionary welcomed me.
Ananiambia njoo tusikize hao.
He told me, come, we listen to these people.
Kaa na wewe usikize.
Sit down here and listen to these things.
Kawauliza,
He asked them,
mnataka kuungana na mimi? Kuna mawili,
you want to unite with me the two things?
kuna umoja na kuna ushirikiano.
There's unity and there's fellowship.
Nyinyi mnataka lipi?
What do you want? Which one do you want?
Alikuwa ni Morris Mwadime na mwingine anaitwa Mtoto.
That was Morris Mwadime. And another one whose name was Mtoto.
Ni mzee lakini jina lake anaitwa Mtoto.
It was an old man, but his name was Mtoto.
Ndio akawa amekuja kutaka kuungana na missionary.
They're the ones who had come to unite with missionary.
Missionary akasema si vibaya
Missionary said, it's not bad
kukubali umoja, ni sawa.
to accept unity. It's all right.
Mimi ndio naamini hilo.
That's what I believe.
Na kama mnaona kushirikiana na tunasema.
And if you find it's better to just have fellowship, it's not bad.
Tukiwa na mkutano kama huo, ni Pasaka, ni Disemba, ni Jumatano, katikati za wiki hizi mnatoka Tanzania, Kenya, Uganda kuja kushirikiana.
Because such a meeting like this one, in Easter, in December, maybe in the middle of the weeks, you come from Tanzania, Kenya, Uganda, coming for the fellowship.
Kushirikiana tu ni sawa hilo nalo.
Just coming for the fellowship. It's all right.
Lakini kila mtu ana mambo yake.
But everyone will have his own affairs.
Na kuna umoja.
And there's unity.
Umoja unang'oa vitu vyote hiyo hivyo na vya huko unaleta makao makuu.
The unity, you take off everything you have from there and bring them to the union, to the headquarters.
Sasa hapo ndipo kwenye vita vya hao majamaa hao.
Now that's where these people went away from.
Na sasa hii maneno inakuwa namna gani?
He said, now, how are these things now?
Inabidi tuangalie,
We have to be careful now.
kwa sababu ukipeleka mbuzi yako huko huioni tena.
Because if you take your God there, you won't see it again.
Anakaza kabisa, anajua hiyo huioni tena.
He insists saying you won't see it again.
Mtu anatishika na hilo.
Now when you scared, you know nothing.
Huioni tena?
What's that? You won't see it.
Huionangi. Anakaza nyundo.
He makes it very firm. Okay.
Mtu alikubali wote wawe na umoja.
If one agrees that all may be one,
Atakayekula vya umoja na ameambiwa alete kwa umoja na amekubali huo umoja, alafu anakula vya jamii, anakufa kama Anania na mkewe.
we will eat things of unity, and is told to bring these things in unity, and has accepted the unity, and then he is of the multitude, he will die like Ananias.
Amejifanya mwerevu.
It's pretended to be, he made himself very clever.
Akaulizwa,
He was asked,
kwani hiyo shamba zilikuwa ni yako?
but that farm was yours, wasn't it?
Eh?
Oh, yes.
Na hiyo thamani ya shamba yoyote hiyo zilikuwa ni mali yako?
And the value of that farm was your possession, wasn't it?
Eh.
He said, yes.
Sasa si ungechagua tu wewe mwenyewe kusema mimi si wa umoja, mimi ni mshirika.
Then why did you choose and say, I'm not of the unity, I'm just a follower?
Ilikuweje kudanganya Roho Mtakatifu kusema wewe ni wa umoja?
How is it that you deceive the Holy Spirit and say you're of the unity?
Sasa hukudanganya Petro, hukudanganya mwanadamu, umedanganya Mungu kwamba wewe ni ndugu wa umoja na dada wa umoja, unaona chakula wewe mwenyewe.
Then you didn't deceive Peter, you didn't deceive a human being, you deceived God, that you're a brother and sister of unity, but you eat your own things.
Sasa leo hufi kama Anania,
But you don't want to die like Ananias,
ni maisha yako yanakuwa mbovu,
but your life will be horrible.
kila kitu mbovu,
Everything will be horrible. Yeah?
milango yote inafunga, nafilisika na kila kitu, maana umedanganya shirika la Roho Mtakatifu,
All the doors will be shut off. You'll be bankrupt in everything. Because of deceit, this congregation of the Holy Spirit, not of a human being.
si la mwanadamu, ni shirika la Mungu la Roho Mtakatifu from heaven, from heaven,
This is the organization of God and the Holy Spirit from heaven. From heaven.
from heaven.
From heaven.
Unadanganya shirika la kutoka mbinguni
You're deceiving another organization that comes from heaven.
kuja kukusaidia wewe, hata kama una laana gani, hata kama ulikufa kama ujumbe wa jana, shirika hili litakufufua kesho uwe mtu wa kila kitu.
It just come to help you. Whatever curse you may have, even if you die like yesterday's message, this organization will resurrect you. Tomorrow you will be one of everything.
Hili shirika ni zaidi ya benki ya dunia.
This organization is more than the World Bank.
Kuna benki ya ulimwengu na kuna benki ya mbinguni.
There's the World Bank. And there's the heavenly bank. Yeah.
Neema ina neema nyingi jamani.
It has great grace, my dear.
Je,
Now then,
ungali wa neema au neema imekutoka?
are you of grace or has it gone out of you?
Ndio jana akamwambia wewe unatoka nyumbani,
That's why I said yesterday you come from your house, you marry somebody's daughter, and you tell her now, do you know that we live by faith?
umeoa mtoto wa watu, umemwambia sasa, unajua sisi tunaishi kwa imani, sisi ni watu wa imani.
We are people of faith.
Sina hata ndururu, sina hata ndururu, sina hata ndururu.
I don't have any five cents. I don't have any 5 cents. I don't have any 5 cents. What?
Sasa mimi nimekuachia Yesu.
Now I've left you with Jesus.
Lugha hiyo si watu wa neema nyingi.
And such language is not for people with great grace.
Hakuna hiyo.
There's nothing like that.
Hakuna.
There's nothing like that.
Sasa unafanya wengi kukata tamaa.
Now then, you make many to despair.
Ni kanisa hii mbona ina umasikini namna hii?
Then why is it that this church has so much poverty?
Si kanisa hii.
No, it's not this church.
Iko hapa, jisomee wewe mwenyewe.
It's right here. Read for yourself. It's here.
Jisomee hapa.
Just read for yourself.
Utakwenda kuombewa na maji sasa hivi.
You prayed with water right now.
Uone unahepa maji, maji yanakuja na mfereji.
You find yourself trying to escape from water.
Wote wenye matatizo, chukua muujiza wako.
When you're
Wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka,
Yehoshafati akasimama akasema,
Nisikieni enyi Yuda, nanyi wenyeji wa Yerusalemu.
Mwaminini Mungu ndipo mtakapothibitika. Mwaminini manabii ndipo mtakapofanikiwa. Mwaminini Mungu ndipo mtakapothibitika. Mwaminini manabii ndipo mtakapofanikiwa.
Maisha yetu hayafanikiwi, hatumwamini nabii.
Twamwamini Mungu lakini nabii tumemuacha. Twasahau kwamba nabii alitumwa naye Mungu. Twamwamini Mungu lakini nabii tumemuacha. Twasahau kwamba nabii alitumwa naye Mungu.
Wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka,
Yehoshafati akasimama akasema,
Nisikieni enyi Yuda, nanyi wenyeji wa Yerusalemu.
Mwaminini Mungu ndipo mtakapothibitika. Mwaminini manabii ndipo mtakapofanikiwa. Mwaminini Mungu ndipo mtakapothibitika. Mwaminini manabii ndipo mtakapofanikiwa.
Maisha yetu hayafanikiwi, hatumwamini nabii.
Twamwamini Mungu lakini nabii tumemuacha. Twasahau kwamba nabii alitumwa naye Mungu. Twamwamini Mungu lakini nabii tumemuacha. Twasahau kwamba nabii alitumwa naye Mungu. Nabii upate fanikiwa. Amini nabii upate fanikiwa. Amini nabii upate fanikiwa. Amini nabii upate Amini nabii upate fanikiwa. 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 Amini nabii upate fanikiwa.